Nazungumza haya kwa sababu nina uzoefu juu ya eneo hili. Mimi ni mwalimu kwa taaluma. Suala la mimba ni tatizo na suala la utoro ni tatizo. Mimi sikubaliani nalo kwamba watoto wakipata mimba warudi tena shuleni. Ili sikubaliani nalo hata kidogo. Na sababu za kutokukubaliana nazo ni hii ifuatayo. Kwanza, tunazungumzia suala la mila, desturi, utamaduni na mazingira na dini. Hakuna dini yoyote inayomruhusu mtoto wa kike kupata mimba kabla ya wakati. Biblia inasema na Kurani inasema. Tunapofanya mambo yetu ya msingi tuangalie vile vile mambo yanayohusu imani zetu za dini. Swala la mimba, mtoto kurudi shuleni, tutafute njia nyingine mbadala.
Watazaa mno. Itafika baada ya miaka kadhaa mtajikuta darasa la kwanza wote wana watoto wanawahi kwenda kunyonyesha, kwa sababu mchezo huo ni mzuri na kila mmoja angependa ufanye. Halafu panatokea watetezi wa mchezo wa ovyo wa kulipeleka taifa mahali pabaya. Narudia, katika kipindi changu kama rais, ukishapata mimba ni kwa heri. Lakini nitoe wito kwa vyombo vya dola, kwa sababu watakuja wengine watasema, je, wanaowapa mimba sasa wanataka mimi niyabadilishe maumbile? Wanaowapa mimba kama ni mwanafunzi au mtu wa nje, sheria ipo na kuna miaka 30 na wasubiri. Kama ni mwanafunzi, huyu atakwenda kulea mtoto wake, huyu atakwenda kutumikia miaka 30, na mashamba tumeyafungia mengi. Zile nguvu alizozitumia kuzaa mtoto akazitumie kulima. Akitoka kule baada ya miaka 30, sisi tumepata mpunga wetu na yeye nguvu zimeshapungua, inawezekana atabaki na huyo huyo mtoto. Lakini kusema mtu umezaa halafu hawa anawahubiria wenzake, unajua ilikuwa hivi, si nilijaribu hivi hivi tu, kwanza hata kuzaa ni rahisi tu. Wenzake nao watamani, nao wakazae, halafu warudi, halafu baadaye rudini shuleni. Watu wa ajabu sana. Hatuwezi tukalipeleka taifa hili katika maadili ambayo hayapo. Never. Lakini hawa wanaowatetea wazazi hawazuiliwi. Hizi NGO mbona wanajilipa hela tu, na hao wanaowafadhili kwa ajili ya kuja kupoteza taifa letu, si wakafungue shule za wazazi? Kwani wakifungua shule hapo ya private wote wana watoto wawasomeshe, tutawazuia? Akishafanya hesabu 2 mara 2, kabla hajajibu amwambie mwalimu, nakwenda kunyonyesha kwanza mtoto wangu, namsikia huko analia. Hizi NGO zikafungue shule za wazazi, sio zilazimishe serikali. Ninatoa pesa ya bure hapa kwa ajili ya kusomesha watoto wanafunzi ambao wameamua kwenda kusoma, halafu nikasomesha na wazazi. Kwa hiyo Mama Salma, mimi nakupongeza, ulilisimama hilo ukalizungumza bungeni. Mama, endelea hivyo hivyo. Sisi wote tuna watoto. Hata kama mimi na mtoto wangu wa kike akapate mimba huko, halafu tena nimpiganie kurudi shuleni, waende wakafanya, halafu wataona kama nitawarudisha shuleni. Ni lazima tufike jamani, ndugu zangu wa Tanzania. Hawa wanaotuletea haya mambo msifikiri wanatupenda sana. Wametuletea madawa ya kulevya. Watoto wetu na wakuta wanatoa makamasi tu, hawawezi wakalima, hawawezi wakafanya nini, wao wanashangilia.